Mtazamaji wa Chamber Talkshow, moja kwa moja tumewasha gari kutoka mitaa ya Mwamtanda, tumefika hapa eneo la Social Hall moja kwa moja kuweza kuzungumza na dada yetu mwanaharakati sana huyu, na ana sifa nzuri sana, ni mrembo, lakini pia ana harakati ambazo zinasaidia jamii. Kubwa zaidi ambayo tumekuja kuangalia hapa ni kuona namna gani ile misaada inapotoka kwa watoto yatima. Kampuni yake inaitwa Tafeo na utakuja kusikia mwenyewe akaweza kuizungumza, ambapo kubwa zaidi ni fursa sawa kwa wote, ndio kirefu chake hicho, lakini yeye ndio mzungumzaji zaidi. Mimi naitwa Amini Nyaungo, lakini pia Given Lume yeye yupo nyuma ya kamera.
Mimi kwa majina ninaitwa Stella Charles Mwagoa, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la Tanzania for Equal Opportunity, au kwa Kiswahili tunasema fursa sawa kwa Tanzania wote, TAFEO kwa kifupi, ambapo tunapatikana mkoa wa Singida, ila shirika lenyewe linafanya kazi kwa Tanzania nzima.
Tafeo ilianza lini?
TAFEO tumeanza mwaka jana mwezi wa 8, ni shirika jipya, lakini rasmi tumeanza kazi mwezi wa 8. Ndio.
Na labda lengo la taasisi hii ni nini?
Taasisi hii lengo lake kubwa ni kupambana na umaskini, kupunguza umaskini kwa mkoa wa Singida, lakini pia kwa Tanzania nzima. Hiyo ni kwa kifupi. Lakini imejikita pia kwenye mambo manne makubwa katika kupambana huko kwenye umaskini. La kwanza ni masuala mazima, kwa sababu tunaposema tunapambana na umaskini, nyingi sana inaonekana ni kwa sababu watu wamekosa haki zao, kutambua haki zao. Kwa sisi tumebezi sana katika swala moja la kutoa elimu ya mambo ya haki, ikiwa na namna katika nyanja mbili. Ya kwanza ni katika kupambana na masuala mazima yanayohusika na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu au wanaita human trafficking, ambayo sasa Singida imekuwa ni moja ya mikoa mitatu mikubwa inayoathiriwa, ikiwepo ni Manyara, Iringa pamoja na mkoa wa Singida. Hiyo ndio tumeona tunapambana nayo sana. Ni baada ya kufanya utafiti na baada ya, kwa sababu sisi tumejikita pia kwenye masuala ya makundi mengine maalum, tumejikuta kwamba hii imekuwa ni sababu kubwa. Lakini kwenye hiyo utoaji wa haki pia tunahusika pia na masuala ya kupambana na ukatili wa kijinsia, watoto na watu wenye ulemavu. Haya ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunalofanya kazi ni swala zima la kuwa kiunganishi kati ya jamii na makundi ya maalum. Tunaposema makundi maalum, maana yake ni watu wenye ulemavu, yatima, watoto wa mtaani, wazee, hayo yote sisi tunakuwa kiunganishi jamii. Wakati mwingine jamii na mtu mmoja mmoja anaweza kusema anatamani kusaidia kundi fulani, hata wafungwa wakati mwingine, lakini hajui namna gani ya kuweza kusaidia. Kwa sisi tunakuwa ni kiunganishi cha kumuongoza, au yeye analeta misaada yake, sisi tunaifikisha mahali anapotaka iende. Lakini jambo la tatu tunasema tunahusika na masuala mazima ya miradi ya maendeleo. Maana miradi ya maendeleo pia ndio inapunguza huo umaskini. Ikiwa na maana miradi ya maendeleo kama masuala mazima ya maji, kwa sababu maji inapunguza kasi kubwa ya watu kwenda mbali, muda wa kufanya mambo mengine. Lakini masuala mazima ya mazingira, Singida imekuwa imeathiriwa na masuala mazima ya mazingira. Kwa hiyo tunapokuwa na mazingira mazuri, hasa katika masuala ya upandaji miti, hata mambo mengine yanakuwa ni fursa pale. Lakini pia masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunatoa elimu za ujasiriamali na kusaidia hasa haya makundi kwa na nani, kusaidia katika masuala ya ujasiriamali. Lakini pia mambo ya utalii kwa ujumla. Singida pia ni eneo la nzuri, lakini bado watu hawajaibuka kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo haya yote ni miradi ya maendeleo. Lakini jambo la nne ambalo tunashughulika nalo ni kuibua talent, vile vipaji vya hawa makundi maalum. Maanake imeonekana hawa watu wanaonekana hawawezi kitu, lakini sisi kama TAFEO tunataka kufanya makundi haya maalum. Ndio maana tunashughulika kukusanya vijana wa vyuo ambao wana talents mbalimbali kwa kiunganishi. Kwa hiyo tuna group community ambayo tunahusika masuala mazima ya kuunganisha jamii na mimi hayo makundi maalum pamoja na watu wenye talents mbalimbali. Ni hivyo.
Sawa, umezungumza uzuri kabisa. Sasa katika hayo makundi maalum, lakini katika hayo mambo manne ambayo umeweza kuyauliza, labda hao watu mnawakusanya kwa pamoja ama kuna sehemu ambapo kuna senta yenu kabisa kwa ajili ya kuwapata hao watu?
Ndio. Ndio. Aha.
Sorry? Sawa.
Ndio. Sawa. Namna ya kuwapata hawa watu, tunaposema tumekuwa kiunganishi, maana yake huwa tuna events mbalimbali ambazo tunafanya kwa ajili ya kuwafanya hawa watu wakutanike pamoja, kwanza kutambulika kwenye jamii. TAFEO yenyewe kwa sababu nimeanza juzi juzi, hatuna eneo kubwa la kuwafanya hapa, ila eneo hili tuliopo la social lina eneo kubwa tu. Kwa hiyo kama tuna events mbalimbali tunataka kufanya, kwa sababu tumeshaitangaza pia, watu wengine wanaijua hii TAFEO. Kwa kuna mtu anasema nataka Leo ni furahi na watoto wa mitaani. Kwa sisi tunawakusanya wale watoto mtaani, uzuri eneo liko hapa, tunafanya kile mtu anachokitamani kuifanya, kwa mtoto watoto wa mtaani wanafurahi. Lakini huwa tunafanya ile mwezi wa 12 tunakusanya hawa wadau wote au makundi hayo maalum kwa pamoja. Siku hiyo ndo tuwaonyeshe wadau mbalimbali kwamba kuna haya makundi na tunawakaribisha hao wadau ili wawatambue kwamba kuna haya makundi. Lakini kingine kinachofanyika baada ya kutambua, tumeunganishana na hizi centers mbalimbali zinazolea watoto, wazee, za watu wenye ulemavu, kuna Ilongero, Siuyu, Ititi, Upendo Home, Amani Center, hizi zote. Kama kuna watoto sasa wanahitaji kwenda zaidi, labda kusoma, kuhitaji kulelewa, tunawapeleka moja kwa moja huko. Yes, hiyo ni kwa kifupi.
Sawa, umezungumza vizuri kabisa. Labda lengo la TAFEO sasa ifike wapi? Maana tumeona kwamba ipo Singida na umeweza kutaja maeneo hayo. Unataka ifike wapi? Lakini pia hapo hapo unaweza kujibu kwa pamoja kwamba unajisikiaje moyoni wakati unaenda kusaidia watu kama hao, ama imefika hiyo event ambayo umesema, yani unajisikiaje? Kwa sababu nishawahi kukuona mara moja ulikuwa na furaha kweli kweli. Nataka nione ile theme pass kwa upande wako.
Kwa kweli kwa sababu hiki kitu mimi ni kwanza ni kitu ambacho kiko moyoni, licha ya kwamba ukiachia shirika, lakini kitu ambacho nilianza toka moyoni na kwa kweli hii TAFEO ndio ilisababisha na wao wenyewe kupitia hizi events tunazozifanya za Christmas. Baada ya kukaa wakasema hatuna sehemu ambayo tunaweza tukasemea mambo yetu. Na sisi baada ya kuona hivyo tukaona kumbe tuna haja ya kuanzisha taasisi. Kwa lengo ilianzia huko. Baada pia kusikia masuala ya ukatili wa kijinsia inawalenga makundi haya haya, human trafficking inalenga makundi haya haya. Kwa sasa hivi tunahitaji TAFEO izunguke mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu imepewa dhamana ya kufanya kazi Tanzania nzima. Tumeanza na mkoa wa Singida, lakini ni lazima izunguke mikoa yetu. Na bahati nzuri sana Standard Radio walinipa tuzo, nadhani haijatokea tena. Tulipata tuzo ya kuwa mwanaharakati. Hapo ndo nikagundua kumbe hii kazi unafanya kwenye jamii tu, lakini kumbe ni masuala ya kati. Kwa hiyo hii inanipa moyo wa kuona kwamba kumbe tunahitaji kufika mbali zaidi na kuwa na watoto wengi sana ambao wameendelea kupitia TAFEO.
Sasa hili litakuwa swali la mwisho na la kizushi.
Ndiyo.
Wanasema kwamba panapokuwa na maendeleo kunakuwa na mtu nyuma. Wewe ni kijana pia niseme ni msichana, binti mzuri, unapambana. Wengi wao kuna vipi, kuna mtu ambaye anakusaidia nyuma kuweza kwa maana ujasiri huo si kazi rahisi, kwamba kuna mtu ambaye anafanya hivi ili ufike katika malengo yako haya ambayo umejitoa kwa ajili ya kusaidia.
Okay. Kweli hilo swala la kizushi, lakini kiuhalisia mimi hii inanipa moyo ni kwa sababu ya ulezi. Tangu namna nilivyolelewa. Nimelelewa na wazazi wenye staili hii. Hasa mimi nimekuwa mtoto wa baba, sasa hivi baba yangu amefariki, lakini amenipa hiyo ndoto. Mimi tangu niko sekondari nimejikuta mimi ndo nilikuwa nina support wengine. Kwa hiyo imefika hatua nikaja kugundua ulezi ni sehemu moja muhimu sana. Kwa kale namna nilivyolelewa imenipa hiyo spirit ya kuendelea na moyo huo wa kuona kumbe watoto wanahitaji ulezi mzuri ili wafike mbali zaidi. Kwa hiyo inanitia nguvu, lakini nina ndugu, nina marafiki wa karibu wengi tu wazuri, na namna ya kuchagua watu sahihi inakurahisisha kujua, kwa sababu unahitaji watu sahihi. Sijafika maisha ya ndoa, lakini haya siwezi kuongelea sana huyo ni nani, lakini kwa halisia kuna watu wazuri, kuna watu wazuri. Kwa kama huko mbeleni ikifika kwenye ndoa unajua kumbe huyu pia naye alihusika kwenye mambo mazuri kama haya. Lakini kubwa ni kuanzia kwenye ulezi wa familia kwa kweli.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Labda tumezungumza masuala mengi ndani juu ya wale wanafunzi wanachuo, mmeweza kuibua vipaji. Tunajua kabisa kuna vipaji vya aina nyingi, mipira na labda netball na vitu kama hivyo. Hasa ni vipaji gani ambavyo mlikuwa mnadili navyo?
Aha, basi tuna vipaji vya namna mbili. Sana sana tunaibua vipaji vya kwanza vyovyote, mtoto yoyote kile anachokipenda na nani, lakini zaidi pia ni masuala ya mpira wa miguu hasa kwa wasichana na wa kiume. Kwa kinachofanyika tunaibua miradi hiyo. Kwa angalau kwenye tunapopata muda hasa weekends tunapenda tupate namna ya kuibua hivyo vipaji.
Labda kuna ambao mmeweza kuwaibua mpaka hivi sasa.
Aha, vijana kwanza taasisi tunao vijana wa vyuo ambao tunahusika nao vijana takribani 50. Lakini hawa wa makundi maalum ni Kama watu 15 hivi, vijana 15 ambao tumejua wana talent za michezo ya mpira wa miguu. Na natamani wao watoto wote wangekuwa ni Yanga, lakini kwa sababu napenda Yanga zaidi. Lakini kwa kifupi tumeibua na wao wanaendelea. Tunaangalia mchakato ambao tunaweza angalau taratibu wakaweza kupata namna ya kusoma pia kwenye masuala mzima ya mpira. Lakini katika kuibua na kujua hawa ni talent, na tunajaribu kuandaa siku ambazo tunaweza tukazifanya kwa ajili ya nani, kwa ajili ya wao kufanya haya mashindano ya ndani kwa ndani. Yes.
Sawa, huyu ni binti lakini pia dada shupavu, kama unaweza kumuona ni mrembo kabisa, wala sidanganyi. Ukiangalia kwenye kamera unaweza kuona namna gani ambavyo ulivyo. Ameweza kuzungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo anasaidia watu, lakini pia anakusaidia vijana ambao walikuwa katika makundi maalum. Lakini pia mwisho kamalizia yeye kwamba ni mwananchi Yanga mabingwa msimu huu, huenda ikawa namna hiyo. Hapa tulipo ni Tafeo kama kibao kinavyozungumza hapo, na dada yangu hapa Stella tumeweza kuzungumza naye kwa uzuri. Shukrani sana kwa wewe ambao umeendelea kutazama Chamber Talkshow. Nyuma kamera ni Given Lume, mimi naitwa Amini Nyaungo. Siku nyingine tena na wakati mwingine, bye bye.